Jamani, habarini za asubuhi, wakubwa shikamooni. Wengi wananifahamu kama CRALA MOSHI. Kuna wizi umetokea jana ofisini kwangu. Kuna wakaka wamevalia, wana vitambulisho vya Tigo na wako na mashine zao, lakini wamevaa, nafikiri ni uniform za kawaida, wamevaa nguo zao za kawaida. Walikuja ofisini kwangu wakawa wanasajili laini, wanakwambia wanakuunga kifurushi cha chuo. Kwa hiyo nikawapatia simu yangu. Bahati mbaya na nzuri, simu yangu nilikuwa nimeiunga ina sim bank. Kwa hiyo wakaniambia, dada, tunataka kukusajilia nini laini nanili upate kifurushi cha chuo ambao ukijiunga ukiwa na shilingi 5,000 unapata GB ngapi? GB 15 kwa mwezi. Basi kwa vile hali ni ngumu, mimi nikakubali, nikawapa, wakaniungia. Sasa sijui walifanya nini, sijawapa password ya, I mean sijawapa namba yangu ya siri, sijawapa chochote kile. Sema tu nilitoa line kwa sababu waliniambia kwa vile line yako imekatwa, kuna namba zisomeki, kwa hiyo lazima tuweke kwenye simu yetu ili tuweze hizi namba kuzipata hizi namba ili tukuunganishe vizuri. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tukakaa nao hapa ofisini wakaniunganisha vizuri. Wakaniambia mimi, wakachukua line yangu wakaweka kwenye simu yao, sijui wakawa wanaunganisha nini, mimi hata sijui. Basi tumekaa, wamemaliza, wakaniambia dada tayari. Kwa hiyo hata ukitaka kujiunga kuanzia kesho hata sasa hivi baada ya dakika 20 unaweza ukajiunga, shilingi 5,000 unapata zako GB ngapi? 15. Nikamwambia basi sawa. Wakaondoka wakaenda ofisi ya nyuma yangu ambao ni wenzetu. Wakaenda pia hivyo hivyo wakawaambia maneno kama walioniambia mimi. Sasa mimi kuanzia jana usiku nataka niangalie, kuna kitu tu kilinicheza, nikawa naangalia salio kwenye account, nikawa nikiangalia ina kama ni tatizo la network, kwa nikajua tatizo la network. Sasa leo asubuhi nikasema ngoja niende benki. Kwenda benki naangalia kwenye account hakuna hata shilingi 100. Hata shilingi 100. Ni zaidi ya milioni 30 wameniibia kwenye akaunti yangu. Na nilipoenda CRDB wameniambia tumeangalia na pia wezi wana akaunti CRDB, lakini kwenye ile hela yote, hela iliyoingia kwenye akaunti yao ni milioni 2 tu. Hela nyingine zote wamezirusha kwenye simu zao. Kwa hiyo namba wamenipatia zaidi ya namba 20 na namba zote tumejaribu kupiga hizo namba hazipatikani. So kuna video nimezipata kwa sababu ofisini kwetu walivyoingia pia tuna kamera, lakini walivyoingia hawaonekani sura, wamevaa kofia. Lakini ofisi nyingine ya wenzetu hapa pembeni wameonekana kidogo, wako watatu, ni wadogo sana. Kwa hiyo naomba mshare video kama yeyote atakayewaona hatoe taarifa kituo chochote cha polisi, kwa sababu tumeenda kutoa taarifa polisi, tumeenda benki, benki wametuambia tumeandika tu barua, tumepeleka Mlimani City hivyo. Lakini naomba tu hii video yao naotuma, naomba muisambaze kwenye magrupu kama tunaweza kuwapata. Na sio mimi tu wamenitapeli, kwa sababu tumeenda polisi pia wameniambia hii kesi unaoleta dada ni kesi karibia ya 9 kwa watu waliotapeliwa jana, na watu ni hao hao, na njia walizotumia kwangu ndio hizo hizo walizotumia kuwatapeli watu wengine. Kwa hiyo kidogo naomba ushirikiano wenu, naomba msambaze hii message kama tunaweza kuwapata, I mean hii video yao.
Video inayofuata tutakuja kuona jinsi hizo milioni 30 zimepotea potea vipi. Zimetoka Tigo Pesa ama zimetoka benki huko CRDB, na hao vijana kwa nini wametumia simu yao ya mkononi na kwa muda gani ambao hizo hela inawezekana zikawa zimetoka, kwa sababu hapo inaonekana mpaka hizo hela zimetoka, huyo dada taarifa imekuwa ni ngumu sana kuzipata. Na kwa nini taarifa hakuipata? Sababu kawaida ilivyo, ukitoa hela benki kwa kutumia simu ya mkononi, iwe ni CRDB, NMB, sehemu yote ile ukitoa, ni lazima unapata delivery report, unaipata ile taarifa ambayo inakuonyesha kwamba hizi hela zimetoka. Kwa hiyo tutakuja kuona jinsi gani ambavyo zimetoka hizo hela, zimechukuliwa hizo hela. Lakini kwa upande mwingine pia tutakuja kuona ni nani ambaye anatakiwa sasa awe makini sana zaidi, iwe huyo dada ama serikali ama ni benki, kwa sababu hapa hilo ni tatizo, sio ni tatizo kubwa sana, naonekana ni tatizo ambalo sasa linakuwa. Kwa hiyo kwenye video inayofuata usikose, kwanza hapo chini na kuomba subscribe ili uweze kuiona na hiyo video nyingine ambayo itakayofuata. Asante sana.